Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Baada ya mechi za mzunguko wa nne za kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024-2025 kumalizika, ambapo tumeshuhudia michezo 8 tofauti ikichezwa na jumla timu ambazo zimeweza kucheza ni timu 16. Tunakwenda kukitazama kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika ambacho kimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu katika mechi za mzunguko wa nne klabu ya soka ya Yanga Sports Club walikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakicheza mechi dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, huku mabao ya Yanga Sports Club yakifungwa na Stephane Aziz Ki na mabao mawili yakafungwa na Clement MZIZE. Kwa hiyo kuna nyota wa Yanga Sports Club ambaye ameweza kuonyesha kiwango bora na kuweza kuchaguliwa kuingia katika kikosi bora cha wiki cha mzunguko wa nne kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaipenda klabu ya soka Yanga kwa jinsi ambavyo kwa sasa inajituma katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mchezaji gani ambaye alikuvutia katika mchezo wa mzunguko wa nne Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe. Sasa kwa mujibu wa takwimu ambazo zimeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kikosi bora cha mzunguko wa nne ni kama ifuatavyo. Golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni Ronwen Williams. Huyu ni golikipa nambari 1 barani Afrika na ni golikipa wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Ronwen Williams ni golikipa ambaye alikuwa hodari sana wa kuzuia wakati Mamelodi Sundowns wakicheza dhidi ya Raja Casablanca nchini Morocco. Licha ya kupoteza kwa bao 1-0 Mamelodi, lakini Ronwen Williams aliweza kufanya saves nyingi za maana, akifanya saves 6 huku saves 4 zikiwa ni ndani ya box. Na kwa upande mwingine golikipa huyu amechaguliwa katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.1 kati ya 10. Eneo la fullback namba 2 amechaguliwa mchezaji Luis Tati. Huyu ni fullback ya kulia wa Sagrada Esperanca ya nchini Angola. Sagrada Esperanca walikuwa wakicheza dhidi ya Joliba ya nchini Mali na mchezo ulimalizika kwa Sagrada Esperanca kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini Luis Tati ni fullback ambaye alikuwa akipandisha mashambulizi sana na goli moja ambalo alipata Sagrada basi lilitokana na assist ambayo aliweza kuitengeneza Luis Tati, na Luis Tati ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.8 kati ya 10. Eneo la fullback namba 3 amechaguliwa fullback wa klabu ya soka ya Orlando Pirates Deon Hotto. Deon Hotto alihusika katika ushindi wa magoli matatu ambao Orlando Pirates waliyapata nyumbani dhidi ya Stade Abidjan ya nchini Ivory Coast, na mchezaji huyu Deon Hotto aliweza kufunga bao moja kati ya magoli matatu ambayo Orlando Pirates waliweza kuyapata, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.3 kati ya 10. Lakini eneo la center back namba 4 amechaguliwa Benaissa Benamar. Benaissa Benamar huyu ni center back wa klabu ya soka ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Raja Casablanca kama tulivyokuambia walikuwa wakicheza dhidi ya Mamelodi, mchezo ambao ulimalizika kwa Raja Casablanca kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao hili lilifungwa na beki huyu wa katikati anaofahamika kwa jina la Benaissa Benamar, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10. Lakini eneo la center back namba 5 amechaguliwa Alexandre Fernando, ambapo Alexandre Fernando ni center back wa klabu ya Sagrada Esperanca. Kama tulivyokujuza hapo awali, mchezaji Alexandre Fernando alikuwa katika ubora mzuri wakati Sagrada wakicheza dhidi ya Joliba ya Mali na wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini beki huyu Alexandre Fernando alikuwa hodari sana wa kuzuia. Kwa hiyo ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.5 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa kiungo wa Orlando Pirates Patrick Maswanganyi. Patrick Maswanganyi ni mchezaji anayecheza katika eneo la ulinzi, kiungo wa ulinzi, na alikichafua kweli kweli. Orlando Pirates walifunga bao 3-0 klabu ya Stade Abidjan, na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine aliweza kufunga bao moja kati ya matatu ambayo Orlando Pirates waliweza kuyapata na ameingia katika kikosi bora cha wiki Patrick akiwa na wastani wa 8.0 kati ya 10. Lakini eneo la winga namba 7 amechaguliwa Mustafa Fat. Mustafa Fat ni mchezaji wa klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri anayocheza Fiston Kalala Mayele. Mustafa Fat tunaona kwa upande mwingine wakati Pyramids wakiwa nyumbani wakiwalika Esperance kutoka nchini Tunisia alikuwa katika kiwango bora sana. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Pyramids walishinda mabao 2-1 dhidi ya Esperance, na Mustafa Fat kwa upande mwingine aliweza kushinda bao moja na kutengeneza nafasi ya bao moja jingine. Kwa hiyo amehusika katika mabao yote mawili ambayo Pyramids waliwafunga Esperance, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.3 kati ya 10. Lakini eneo la kiungo namba 8 amechaguliwa Kabelo Dlamini. Kabelo Dlamini ni kiungo wa klabu ya soka ya Orlando Pirates. Orlando Pirates kama tulivyokujuza hapo awali walifunga Stade ya Abidjan Ivory Coast mabao 3-0, na mchezaji huyu tunaona Kabelo Dlamini alihusika katika kutengeneza nafasi nyingi, yani kuweza kutengeneza nafasi kwa ajili ya kupiga zile kipasi, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.3 kati ya 10. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 amechaguliwa Yusuf Belaili. Yusuf Belaili ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Esperance ya nchini Tunisia. Sote tunajua Esperance walichezea kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Pyramids, lakini mshambuliaji huyu alihusika katika bao moja ambalo Esperance walipata la kufutia machozi. Yeye ndiye ambaye aliweza kulifunga bao hili na tunaona kwa upande mwingine imeweza kumfanya kuingia katika kikosi bora cha wiki Yusuf akiwa na wastani wa 7.9 kati ya 10. Lakini eneo la kiungo namba 10 amechaguliwa kiungo Sabiri Bogrine. Bogrine ni kiungo wa klabu ya soka ya Raja Casablanca. Kama tulivyokujuza hapo awali, Raja Casablanca walifunga Mamelodi Sundowns bao 1-0, lakini kiungo huyu alichafua sana eneo la katikati, na Sabrini Bogrine ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.1 kati ya 10. Lakini mchezaji ambaye amechaguliwa eneo la winga namba 11 ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Clement Mzize. Clement Mzize ni mchezaji ambaye alikuwa na impact kubwa sana kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club wakati wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe na kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Clement Mzize aliweza kufunga mabao mawili na kuweza kupiga key pass moja, na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine aliweza kuisaidia Yanga Sports Club kuibuka na ushindi kwa mabao yake mawili. Tena aliweza kufunga moja ya mabao bora sana kwa kuweza kupiga shuti nje ya box. Sasa fahamu, katika mechi za mzunguko wa 4 kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, Clement Mzize ndiye mchezaji ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa wiki, kwa sababu ukiangalia hata kwenye ranking ndiye mchezaji ambaye ameongoza kuwa na ranking kubwa katika wastani wa 10. Clement Mzize amepata 8.5. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba huyu ndiye mchezaji ambaye alikuwa bora katika mechi za mzunguko wa 4 kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo kama mshabiki wa Yanga Sports Club, mshabiki wa soka la nchi ya Tanzania, unajivunia vipi kwa Clement Mzize kuweza kuingia katika orodha ya wachezaji 11 kati ya wachezaji ambao wameweza kucheza mechi za mzunguko wa 4 kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.